Hii haiwezi. Hii haiwezi wala. What's up, what's up, mafans wa Kauli Adventures. Karibuni tena manze, kama wewe ni mgeni, piga hiyo subscribe hapo. So guys, today we are doing something completely different. Leo tunaenda culture ingine manze. Tumezoeanga culture yetu ya Kenya, but sasa leo tunaenda culture ya China bana. Did you know that hapa tu Nairobi there is a Chinatown? Let's go find out. Yo, tuko hapa Ngara. Cha nitafute tafute njia yenye nitaingia Kilimani. Twende wote Kilimani, au sio? Cha tuende tuone hii China ndogo manze. Oya oya, so tuko Chinatown huku Kilimani manze. So kitu naona hapa hivi kuna bunch of shops, hotels, restaurants. Unaona kuna base za makeki, kuna mpaka base za tools but Chinese, unacheki. So mimi nataka niingie hapa niwaonyeshe venye kunakaa and then nitatafuta one Chinese restaurant fulani fiti, ni sample Chinese food, maybe niingie kwa super ni sample a drink, unacheki. Leo tuko Chinatown, so we are keeping it Chinese, au sio? Hebu acha tuende. So kuna restaurant moja hapa inaitwa Chongqing. Chongqing manze. Na kama hapa ndo kuna noodles fiti, nimeona pia inakaa fiti ndani. Acha niingie ni sample ma noodles. Na expect nikiingia hapo ndani manze ni ma chopsticks, au sio? Acha tuingie Chongqing bana.
Ukiweka kidole katikati haitashika.
Inafaa ikuwe aje kwanza?
Kama zimeshikana, kama zimetoshana hapa.
Aha.
Kuna nini na hizi vidole mbili za katikati keshi.
Hivi.
Hizi.
Oh.
Hizi mbili.
Oh, hizi.
Hizi mbili. Hii na hii.
Sawa.
Se.
Usishike na juu sana. Wewe ndio umeshika juu.
Hapa. Ai, haiwezi. Hii haiwezi wala. So guys, nimeorder beef noodles and some dumplings. Goes for 1,000, 1,000 each. Dumplings zinakuja zikiwa 12. Sasa challenge hapa sijui kama nitaweza na hizi chopsticks.
Tu nitazijaribu. Zikinilemea mi naomba fork. Ndio hizo beef noodles zishafika. It's smelling so nice walai. Hey, yo guys, hizi vitu zinataka experience na mimi ni kama nimelemewa. Juu nakula slow, ina splash alafu sitashiba haraka. So back to basics. Oya, oya, oya guys, nimeshiba mbaya sana we. Hii food huwezi maliza man, ni thao but it's worth every penny ban because it's so tasty. Ai, noma sana. Mi nakwanga nimeti food za Costo, lakini huku kwa Wachina crazy sana. Nimetii. So nimeshiba mpaka ikabidi niambie hao wasee waniekee take away juu siwezi maliza of course. But sasa before nitoke, nataka pia nitembee tembee nionekane nitapata kisupa hivi. Ni sample sample bado more of these Chinese things, maybe a drink pia. Kuna ka drink kamekuwa kakisifiwa sana huko TikTok ya huko China. Hebu acha tuende tukaitafute saa hii saa hii. Yo yo yo, tushaipata manze, Jinro yenyewe kama hii ndo kesi ya kule China, au sio? Acha nikitoka hapa ni sample hii nisikie itanilewesha after how long. Wewe ukikuja huku unafaa ukuwe na estimation za bei kwa kichwa bana, because hawaweki bei kwa hizi shelf, hawajaandika any price, so you just buy praying that itafika ama utafika bei, unaona. But mi nikachukua Jinro yangu pale, wajaandika alcohol percentage, okay, 13% alcohol. Acha tuende tulipe tutoke hapa. Yo guys, it's been a good day manze, huku Chinatown Kilimani manze, nimeget ku explore different cultures zenye hata sikuwa imagine. I don't have to go to China kukula zile mabeef noodles ama zile dumpling zao manze, nimekuja nikazisample, nime nice mbaya sana. It's a perfect place ya kukuja, ni tu huku Kilimani bana, just 20 minutes ama 15 minutes from Nairobi. Nimefika kwa hii gym after kukula manze, nikapitia pitia kuangalia bidhaa zao kule ma supermarket nini nini. Nimetoka na hiki kipombe take away, inaonja kaa juice, lakini sips mbili unaanza kusikia So wacha niende ni sample hii at home because I'm supposed to drive, but nimeenjoy Chinatown, au sio? Kujeni manzee, mkuje msikie hizi culture za China and I'll meet you on the next one, au sio?